Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Lakini kwa masikitiko makubwa na huzuni nyingi, wenzetu ambao tulianza kazi ilivyokuwa mzito, kazi ilivyokuwa ngumu, kwa masikitiko na huzuni tuna kilio ambao akina mama ambao wameenguliwa katika huu mradi. Kwa hiyo tunaomba serikali hii waiangalie kwa jicho la huruma, hawa akina mama wawarudishe.
Kwanza ni akina mama, jana tulipokuja kazini hapa tulipata masikitiko makubwa. Kuna mama wenzetu wametolewa katika kaya maskini. Sisi ni kaya maskini ambao kuwa tuna watoto wa kabila tatu. Tuna watoto ambao kwamba wako shule wanasoma, tuna watoto ambao kwamba ni wa kliniki, tuna watoto ambao kwamba ni mayatima. Hii ruzuku ambayo kwamba tunaipata tumeshukuru, alhamdulillahi rabbil alamina, inatusaidia. Jana tulipokuja hapa kuna baadhi ya majina tukasomewa majina akina mama wametolewa, kosa hatulijui ni nini. Kwa hiyo twaiomba serikali ya akina mama waliotolewa, tunawaomba warejeshwe ili tuweze kufanikisha sisi turizike na wao warizike kupata ruzuku ambayo Mwenyezi Mungu inshallah katuletea.
Kwa kama kuna mtu kafanya kazi amesaini, basi ile haki yake apewe, kwa sababu hiyo ndo hizi fedha zimekuja kwa madhumuni hayo. Na haya malipo mnayofanya sio kama ndo mnalipwa hivyo. Hii ndo imewekwa kwamba mtu asipewe pesa kalala nyumbani.
Sasa changamoto aliyoeleza yule dada, nataka niseme kwamba kuna baadhi ya watu wanawaleta vijana wao kuja kuwachukulia fedha, halafu mrejesho sijui kama unarudi au vipi. Watu weni makini. Mtakapowaleta vijana wetu, kwanza muwe mnawaamini. Hamuamini, tafuteni watu mnaowaamini kama nyinyi hamjiwezi, au kwa vizuri hasa mje wenyewe zile siku za malipo, kwa sababu zile zinakuwa ni siku ngumu na fedha kama mnavyoijua.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.